Sasa kwa kuwa tuko kwenye ibada, acha nisiendelee na mambo mengi. Niseme haya machache ya somo la siku ya leo, ambapo tunaona Hezekia. Hezekia akiingia katika hatua ngumu ya kufa. Ni somo gumu sana hili. Na nashangaa kwenye Biblia yetu hilo Agano la Kale, somo hili hili limetokea mara tatu mfululizo la kifo cha Hezekia. Mara tatu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 20 mzima unahusu jambo hilo la kufa kwa Hezekia. Ukisoma tena Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka ule wa 23 ni jambo hilo hilo. Na hii Isaya 38 tuliyosoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni jambo hilo hilo la kufa kwa Hezekia. Labda ni kwa sababu jambo hili lina mafundisho makubwa sana kwa kanisa na kwa jamii ya wanaomwamini Mungu, ndio maana limerudiwa mara nyingi sana. Na huyu Hezekia ni miongoni mwa wafalme waliotawala kwa muda mrefu kidogo katika jamii ile ya Waisraeli. Yeye alitawala, ile siku anatawazwa kuwa mfalme alikuwa na miaka 25 na alitawala kwa miaka 29, kipindi kirefu. Na sasa akaugua, na ugonjwa aliougua ukiangalia katika haya maeneo mengine niliyotaja, kuna nyakati aliugua majipu katika mwili wake mzima. Na huyu Hezekia, nasema kwa ufupi tu, alifanya mambo mema. Ni miongoni mwa wafalme waliofanya mambo mema katika ufalme wao. Na jambo miongoni mwa mambo mema aliyoyafanya ni kukataa ibada ya sanamu. Watu waliweka sanamu katika hekalu, lakini yeye akakataa kwamba hapana, hapana, hatuhitaji sanamu katika hekalu. Yeye ni mfalme, sio kuhani, lakini alikataa ibada za sanamu katika utawala wake. Lakini sasa kila mtu jamani ana uzuri wake na ubaya wake. Sasa wanapima, sijui kuna wenzetu wanajua kupima vizuri kwamba uzuri umezidi sana kuliko ubaya. Kuna namna ya kupima. Hezekia miongoni mwa mambo mabaya aliyoyafanya ni kupenda vita. Alipenda vita sana. Na hata alipotumwa nabii Isaya kumuonya kwamba Hezekia, acha mambo haya ya vita, Hezekia aliendeleza vita. Na ile vita ilileta uharibifu sana katika hekalu, na baadaye hata miungu mingine ikaingizwa katika hekalu kwa sababu yeye alikubali mambo ya vita. Vita. Yaani yeye na vita. Hata katika jamii zetu inawezekana yani kuna watu yani katika nyumba yeye ni mtu wa vita vita tu. Kuna wakina baba hata katika nyumba zao yani ni vita tu. Akiingia hapo ndani ni vita. Kuna wakina mama yani kazi yao ni vita tu. Hata baba amenunua kitenge huko asema mbona tena kimeandikwa maandishi ambayo yamepinda kidogo. Yaani yeye ni mtu wa vita. Vita. Hata kama anatenda mema mengi sana lakini vita, yeye ni mtu wa vita. Baba amechelewa kidogo, amerudi hapo saa 12:30. Sisemi watu waje saa 2 usiku kurudi nyumbani wakina baba. Amerudi hapo saa 2 hapo ni vita. Lakini wakina baba amekuta bahati mbaya tu chumvi imezidi kwenye mboga, ni vita. Kuna watu wa vita, watu wa vita. Isaya alionywa asiwe mtu wa vita. Na kwa kuhamasisha vita vileta uharibifu katika hekalu. Na hii ndio ilikuwa dhambi yake kubwa. Sasa somo linasema Hezekia aliugua na Isaya akaenda kumtembelea. Isaya nabii. Ndugu zangu, katika maisha ya Waisraeli nyakati zile, ukimkuta mfalme, hata ukimkuta anakata roho, yani anaugua kwamba sasa huyu jamani basi Bwana na amruhusu tu. Salamu ya kumsalimia unaotakiwa mwambie uishi milele mfalme. Usije ukamkatisha tamaa mfalme kwamba sasa mfalme nakuona ujue mambo yako, Yaani unakaribia karibia kufa. Unatakiwa umwambie uishi milele mfalme, hata kama anaugua kiasi gani. Isaya akajilipua. Yeye ni nabii na ni nabii wa ukweli. Amemkuta mfalme anaugua, anaingia pale kitandani. Mfalme Hezekia anasubiri aambiwe uishi milele mfalme Hezekia. Isaya aliye nabii wa kweli anamwambia, ndugu yangu Hezekia, unakufa. Yaani ujue hapo ni sawa na kuwaambia maaskari kwamba hapa nikishamaliza neno hili mnaweza kunikata shingo. Kumwambia mfalme utakufa. Tena anamwambia utakufa hakika, maana ugonjwa huu ulio nao huponi, mfalme. Na huu ndio ujumbe mkubwa ambao nabii wa kweli anapaswa kuupeleka. Si mnajua manabii wetu wa uongo siku hizi wanaopita? Yaani wewe hakuambii mambo yako kwamba umetenda dhambi. Siku hizi mahubiri sio yale umetenda dhambi utubu. Wewe na dhambi zako, mahubiri yao ni kwamba wewe pamoja na dhambi zako ukija nikikuombea kesho unakuwa tajiri. Yaani anakuambia yale mambo mazuri mazuri yanayoburudisha. Lakini ujumbe wa manabii unatakiwa, Mbilu, wewe maisha yako sio mazuri, utubu. Na hilo ndio jambo kubwa tunalopaswa kulifahamu. Lakini manabii wa uongo yeye atakuja tu atakupakapaka mafuta. Lakini Isaya aliye nabii wa kweli akamwambia Hezekia, ndugu yangu, unakufa, unakufa. Lakini sasa akampa la kufanya. Akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa ulio nao unakupeleka kaburini, hutapona. Ndipo Hezekia aliposikia hayo akageuka ukutani. Pale kitandani akageukia ukutani na akaanza kumkumbusha Mungu. Na hili ni jambo kubwa sana ndugu zangu katika maisha, ukumbuke yale mema uliyoyatenda, kumkumbusha Mungu. Na hivyo ujitafakari, inawezekana huna lolote jema ambalo unaweza kumkumbusha Mungu kwalo. Lakini Hezekia akageuka ukutani, akamkumbusha Mungu, akamwambia, Bwana, kumbuka haya. Sasa nafikiri alikuwa anaorodhesha. Kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Nafikiri anataka kumkumbusha kwamba kumbuka wakati ule niligoma wakiweka sanamu za miungu katika hekalu lako. Hilo nililisimamia, hata kama nina makosa niliyoyafanya, lakini kumbuka hilo. Na kutenda haya nimeyatenda machoni pako, haya mema mengi. Ndipo Mungu wa huruma, Mungu anayesikia toba ya kweli, hata dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye atazisafisha kuwa nyeupe kama sufu. Mungu anayekumbuka na kujua toba ya kweli, akamwambia sasa nimesikia maombi yako Hezekia. Bwana asifiwe sana. Ninakuongeza miaka 15. Akaongezwa miaka 15. Akasema Mungu akamwambia Isaya, nenda kwa Hezekia ukamwambie nimekuongeza miaka 15. Yaani nimepokea toba yake ya kweli na sasa amesamehewa, anaongezwa miaka 15. Sasa ujue nayo kuongezwa, Mungu akikuongeza umri ni heri asikutajie. Sasa akakutajia kabisa nimekuongeza miaka 15. Kwa kila na siku zinakimbia hizo kwa kuwa ameshakuwekea mpaka pale. Kwa hiyo una count down, wanaita ku count down, si ndio? Jamani, mwaka umeshaisha wa kwanza. Anashangaa umeshaisha wa tano. Bado umeshaisha wa 11. Yaani ni ku count down. Najua ile 15 kwa vyovyote haikuwa nyepesi sana kwa Hezekia. Maana iliisha kwa haraka. Akiwauliza watoto wanasema tayari miaka 14 imeshapita, sema basi umekaa iwedi. 14 imeshapita. Mbona imeenda spidi kiasi hiki? Kwa kuwa ametamkiwa. Lakini Mungu alitamkia hivi ili arekebishe maisha yake, ajipange, ajiandae vizuri na toba yake iende hivyo. Na ilipofika miaka ile 15, kweli Hezekia alikufa akiwa na umri wa miaka 54. Hezekia alikufa.
Lakini niombe tutafakari mambo matatu tu muhimu sana katika somo hili. Jambo la kwanza, ipo nguvu katika toba na kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nguvu ya pekee katika toba na kumwomba Mungu. Tusiache kusogea mbele za Mungu kumwomba yeye, lakini kutubu dhambi zetu kwa kweli pale tulipomkosea ili yeye atusamehe. Tuwe watu wa maombi wa Kristo. Tusiwe watu wa kukaa bila kuomba. Tuwe watu wa maombi, maana ipo nguvu ya pekee sana katika maombi. Tusiwe wavivu katika kuomba. Shetani mara nyingi anatuletea vikwazo katika kumwomba. Anatuingizia vitu mbalimbali ili tukate tamaa kuomba. Sisi tulioitwa kwa jina lake tusikate tamaa kumwomba Mungu wetu, na yeye anatusikia. Ndio maana tumeandika barua katika kipindi hiki kwamba sharika zote za dayosisi yetu tuingie katika wakati wa kuomba. Lakini maombi yetu tumekaza kwamba kumshukuru Mungu ambaye ametuhurumia na kuturuhusu kufunguliwa kwa chuo kile cha Koteti pale Magamba. Hilo ndio kubwa, kumshukuru Mungu. Lakini kumuomba Mungu atupe viongozi wazuri, atupe watu watakao kiangalia chuo kile vizuri ili kisije kikafungwa tena. Hilo ni letu la kumuomba Mungu, na Mungu wetu atasikia. Na pale ambapo sisi tumekata tamaa kuomba toba, Mungu atusamehe maovu yetu pale ambapo tumekata tamaa. Na nilete wito kwa wachungaji na wainjilisti na mashemasi kwamba kwenye vikundi vyetu vya maombi katika sharika zetu tuhimize jambo hili la kuomba kwa ajili ya chuo cha Koteti. Kuomba. Kuomba vikundi vyetu vya maombi katika sharika. Tena sio kuomba siku ya Jumapili tu. Leo tutaomba hapa baada ya ibada. Lakini siwe Jumapili tu, hata humo katikati ya juma tuombe, tumuombe Mungu, naye Mungu atatusikia. Lakini jambo la pili kwamba tusichoke kumkumbusha Mungu. Tusichoke kumkumbusha Mungu katika maisha yetu. Kumkumbusha Mungu, angalia Hezekia, namwambia Bwana, kumbuka yale niliyoyatenda. Tusichoke kumkumbusha Mungu katika yale tuliyoyatenda. Lakini kumbuka sasa yale mema. Na maana hiyo tuendelee kutenda mema ili tuwe na hazina ya mema ya kumkumbusha Mungu. Maana kama Hezekia hakuwa na chochote cha kumkumbusha Mungu angesemaje? Tusichoke kumkumbusha Mungu. Naye Mungu atakumbuka, kwa kuwa tukimlilia sisi anakumbuka. Kumbuka hata kitabu kile cha Kutoka mlango wa 3, Mungu akaona kilio cha wana wa Israeli, akamwambia nimesikia kilio chenu, nami nimeshuka kuwasaidia. Mungu wetu tukimuomba na kumlilia bila kuchoka, yeye atatusikia na atakuja kutusaidia kutuondoa katika majanga tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wito kwako ndugu yangu na kwangu kwamba tusichoke kumlilia Mungu. Lakini jambo la mwisho, tuendelee kumtegemea. Sio unamlilia tu lakini humtegemei wala huweki imani iliyo thabiti kwake. Tuendelee kumtegemea yeye Mungu wetu, kwa kuwa yeye ni mwingi wa huruma, atatusaidia. Atatusaidia, atasikia maombi yetu. Wanangu ambao mnapata kipaimara siku ya leo, endeleeni kumtegemea Mungu wenu siku zote katika maisha yenu. Baada ya ibada hii, kamtegemeeni Mungu na maisha yenu, kwa kuwa mnaanza maisha haya, kafanyeni yale mema mengi ambayo yanampendeza Mungu, ili siku hiyo ukiingia katika shida kubwa, mwambie Mungu, hebu kumbuka yale niliyoyatenda, na Mungu wa rehema yeye atakumbuka. Na wazazi na wadhamini, tuendelee kuwalea watoto hawa na hata wale wengine katika usharika wetu na mahali pote tulipo, ili waendelee kumtegemea Mungu. Nyakati hizi zimekuwa nyakati ngumu zenye shida mbalimbali, mauaji mbalimbali tunayoyasikia, kwa sababu watu wanatenda maovu. Hivi ukitenda hayo mabaya utamkumbusha nini Mungu? Huna la kumkumbusha Mungu. Tutende mema ambayo yatatusaidia kumkumbusha Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu, niwahimize pia hata wale madereva wetu, ajali zimekuwa nyingi hasa tunapokaribia mwisho wa mwaka huu, kuendesha vizuri vyombo vya moto. Mungu atuepushe na mambo hayo. Tuwe makini katika ulimwengu huu aliotupa.
Katika kuyatenda hayo. Ndugu zangu, neno la Mungu liendelee kututia nguvu katika maisha yetu haya. Tumtegemee huyu Mungu ambaye anajifunua kwetu katika maisha haya, na sisi tusikose cha kumkumbusha yeye, na yeye kwa rehema yake kuu atatusikia na kutuongeza maisha yetu, lakini zaidi sana kutusamehe maovu yetu katika yale tuliyotenda, na mwisho wa maisha haya nasi tukaurithi uzima wa milele. Amen. Tutulie na kuomba. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwamba kupitia Hezekia tunafundishwa kukulilia wewe na kukukumbusha, kwa kuwa utasikia. Lakini tupe maisha mazuri wakati huu, ili tunapopatwa na shida tupate cha kukukumbusha wewe Bwana, miongoni mwa yale mema tuliyokutendea wewe. Endelea kugonga katika mioyo yetu kupitia Roho yako Mtakatifu. Atufundishe toba ya kweli ya kukuelekea na kuishia wewe. Na wewe uliye mwalimu mkuu kupitia Roho wako Mtakatifu, endelea kutufundisha yaliyo ya kweli kutoka katika neno hili, ili maisha yetu sisi watoto wako yaendelee kukutegemea pasipo mwisho. Utubariki kwa wingi. Shinda pamoja nasi tuzione baraka zako. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nasi.